Naitwa Dennis Tipe, mimi ni mtafiti wa zao la ulezi. Mimi natokea kituo cha utafiti wa kilimo Uyole, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kinachotuleta huku Sumbawanga ni kusambaza mbegu za ulezi ambazo tulizalisha na ilitolewa kama miaka 9 iliyopita sasa. Na mbegu hizi ziko aina mbili, P224 na U15. Kwa kuanza tulikuwa na mradi wa HOPE. Awamu ya kwanza tulifanikiwa kusambaza hizi mbegu kanda ya kati, mikoa ya Dodoma, Singida, na baadaye tukaenda mikoa mingine ya kanda ya Ziwa, Kaskazini, na tulivyomaliza awamu ya iliyofuata sasa mwaka jana tulifanikiwa kufikisha mbegu kwa wakulima nyanda za juu kusini, kuanzia Katavi, Rukwa, Mbeya, Iringa na Ruvuma. Sasa tuko hapa Malolwa, Sumbawanga kwa kazi moja tu, kuwasisitiza wakulima kwamba ulezi unaweza ukalimwa kama mazao mengine, kwa maana ya kwamba utalimwa kama mahindi, lakini kwa nafasi ambayo tumeshawashauri. Ulezi unalimwa kwa nafasi ya mstari kwa mstari sentimita 50, na tunawaruhusu wakulima vile vile wapande na mbolea DAP mfuko moja kwa ekari na mfuko moja wa kukuzia wa urea, kwa hiyo wa kilo 50 50. Kwa hiyo mifuko miwili inatosha, na tunachowasisitiza kwamba wasiache kulima haya mazao ya asili kwa umuhimu uliopo kwenye mazao kama ulezi, kwa maana ya kwamba una virutubisho vingi. Wakina mama wanajua sana matumizi ya ulezi. Sasa tusingependa haya mazao ya asili yapotee. Kwa hiyo nia na madhumuni kuhakikisha hizi mbegu bora tulizozizalisha wazitumie sasa, na tunawashauri wasitupe za asili zingine, lakini sasa kwa sababu tunaangalia tija, wapate faida. Lengo ni kuhakikisha maisha ya mkulima yanaboreka, apate chakula cha kutosha na vile vile apate kipato. Kwa hiyo hizi mbili tulizozileta zinazaa vizuri kuanzia gunia 17 hadi 20 kwa ekari moja au gunia 35 mpaka 40 kwa hekta moja. Kwa maana ya kwamba matumizi sahihi, muda wa kupanda, palizi, mbolea na kuvunwa kwa wakati. Kwa ufupi tunahuisha ulezi kwa maana ya kwamba unaweza sasa ukalimwa kwenye hali ya kawaida kama mazao mengine kwa kupanda kwa nafasi, kwa kupanda na mbolea, na wakulima tunawahakikishia kwamba ulezi unalipa kuliko hata mazao mengine. Huwezi kufananisha saizi kilo moja ya mahindi na ya ulezi. Kwa hiyo tuwashauri tu wakulima sasa haya mazao ya asili wasiyaache na wayafufue.
Mimi naitwa Elias Mtayo, mtafiti wa kilimo kanda ya kati. Kuna kituo kinaitwa Makutupora, pale ndio ninapofanyia kazi, na tumekuwa na mradi unaoitwa HOPE. HOPE ilikuwa phase 1, ilikuwa na phase 2. Sasa tumekuwa mradi huu unashughulikia zao la mtama na ulezi kidogo na uwele, lakini zaidi mtama na ulezi. Sasa tukaweza kupata aina mbili za ulezi kwa maana PP 224 na U15. Sasa aina hizi mbili tumeweza kuzisambaza kuanzia mikoa kanda ya Ziwa kwa maana ya Serengeti, tukaja kanda ya kati Singida, Dodoma, tumekwenda vile vile mpaka Rombo kule Kilimanjaro. Na P224 na U15 zina uwezo wa kutoa gunia 17 kwa eka katika ile hali ya kawaida kabisa. Wakulima waliokuwa wanalima ulezi miaka ya nyuma walikuwa wamezoea kila mwaka kusafisha eneo, kata foresti, choma miti na majani, afu wanapanda. Sasa tunakuja dhamira ya kusema kwamba wapande ulezi kama mazao mengine.
Naitwa Joseph Mongono, ni afisa mazao wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Sasa hivi tunataka tuwabadilishe watu walime hiki kilimo cha ulezi kwa ajili ya hasa lishe kwa watoto, kwa sababu tunajua hali ya udumavu katika mkoa wetu ni iko juu. Kwa hivyo tunataka watu tuwahimize wakulima walime kilimo cha ulezi na waweze kutumia ulezi kulisha watoto na hasa hata watu wakubwa, sio watoto tu. Manake hii ulezi una protini, hii aina nyingine hii Kuna calcium na madini nyingine ambazo ni muhimu kukuza au kukomaza mifupa ya binadamu. Kwa hivyo kilimo hiki katika halmashauri yetu tutakihimiza.
Anaitwa Elipendo Libui, afisa kilimo kata ya Mpui. Tunawahamasisha wakulima walime ulezi kwa ajili ya kujipatia kwanza kipato, pili watoto wapate lishe bora kwa ajili ya kujenga mifupa, kuwa na akili bright, ambapo watakapopata uji wa asubuhi.
Naitwa Oswald Lucas Mwakibinga, ni bwana shamba katika kata ya Mpui. Tupo katika kituo cha kilimo au ofisi za kilimo kata ya Mpui. Tumefanya mashamba ya majaribio ya zao la ulezi katika mbegu tofauti tofauti. Kuna mbegu 8 ambazo tumezifanyia majaribio, na zoezi linalofanyika hapa ni wakulima kuchagua au kufanya tathmini ya mbegu gani ambayo imefanya vizuri, na tumezingatia kupanda kwa utaratibu na kwa kufuata kanuni za kilimo bora cha ulezi. Hivyo basi wakulima wamefanya uchaguzi wa mbegu iliyo sahihi na ambayo wamependezewa nayo kwamba itawaletea tija katika zao la ulezi.
Naitwa Maria Jeusha. Mimi ni mkulima wa ulezi na nilishalima ulezi. Huo ulezi nadhani nikivuna utanisaidia uji, lishe ya mtoto na kukoroga pombe na kuuza, kisha napata matumizi ya nyumbani kwangu.
Mimi naitwa Boniface Jerazi Chalia, natokea kijiji cha Mpui A, kata ya Mpui, tarafa ya Mpui. Zao la ulezi ingawa linazalishwa kwa gharama sana, maana gharama ya kwanza utalima shamba utavuruga mara mbili. Ukiingia katika tija, yani kipato cha ulezi. Sawa, kipato cha ulezi ni kigumu na shughuli zake huwa ni ngumu, lakini ulezi una faida kubwa sana kwa mkulima. Mkulima anapokuwa amezalisha ulezi, kilo moja ya ulezi anaweza kuuza kuanzia shilingi 700 hadi 500 mwisho. Hawezi akapunguka zaidi ya hapo. Na ukichukulia kipindi hiki sasa hivi mkulima ndio yupo kwenye hatua za uzalishaji, kilo moja ya ulezi anaweza kaiuza kwa shilingi 300. Tofauti na kilimo cha mahindi, kilo moja sasa hivi kwa kwetu huku mkulima anaweza kauza kilo moja kwa shilingi 100. Kwa hiyo ulezi una tija zaidi kuliko mazao mengine.